Sasa dada yako ni mchawi. Tusikilizane timamu kwa timamu. Na dada yako ambaye uliyezaliwa damu kwa damu kabisa, yeye ndo aliyechukua mtoto akaipeleke na kuiweke.
Mtoto amechukuliwa na dada yako, amekwenda kuwekwa msukule.
Tulikuwa tunahitaji msaada.
Mwalimu wao anaomba msaada sasa hapa, ashaelewa.
Sasa nikisema mtoe mafurungu na mafurungu, ayo.
Akisema mlete hela, pesa zitakuwa nyingi sana.
Sasa mfanye kazi yenu timamu kwa timamu. Je, tunaleta zawadi gani kwa majini kuseme kwambe bali we ile kazi yako uliyefanye zawadi.
Sasa akishaifanya kazi yenu ikishafanikiwa, sababu kufanikiwa ni lazima, mtafanikiwa, sawa? Sasa nyinyi mtaleta zawadi gani kwa majini kwamba zawadi ni hii kwa kazi mlioifanya?
Yaani kama tutafanikisha hili tutaleta mpunga pishi tatu.
Mwalimu we, wao wanasema kwamba kazi yao ikishatimia salama wataleta matunda ndege pishi tatu.
Watalete matunda ndege?
Eh.
Sasa kuna swali
Ambazo cha kuuliza nataka sasa. Mwalimu anasema tatizo lilikuwa ni hilo tu wewe. Bwana kuja hapo kwamba tatizo lao kubwa wameambiwa kwamba kuna mtoto amepotea. Kwa kwamba mtoto amewekwa msukule mpaka hivi sasa. Hapa ametengeneza ahadi jinsi ya kwenda kumtoa na nini. Unaelewa? Sasa sijajua kwenye siku hapa itakuwaje. Wanasema kifedha kwamba fedha itakuwa hawana, sijui fedha nyingi sana. Kwa wenyewe wamesema kwamba wataleta zawadi kwa majini, wataleta mpunga pishi tatu. Ila sasa hiyo siku yenyewe hiyo kazi ambayo hawajapanga wao. Sijajua sisi nafasi itakuwa lini.
Kesho haiwezekani. Hapo tufanye kesho. Sababu kesho tuandae madawa kwa kuna kufanya hiyo kazi. Pia masuala ya.
Sawa, sisi tutashukuru sana kama tutafanikisha hilo. Lakini sisi itakuwa salama tu.
Itakuwa salama, ondoa shaka kabisa. Bila shaka yoyote.
Habari yako mzee?
Nzuri.
Mimi kwa majina naitwa
Samila.
Ndugu yangu kwako mkubwa sana. Kuja kuhabarisha, kukwambia, kukufahamisha Kwamba kijijini kwako kuna matatizo. Watu sana kabisa na wachawi. Nadhani nalifahamu hilo. Sasa mimi kuja kwangu hapa kuwasaidia binadamu wanaoteseka, wanaodhalilika, wanaonyanyaswa misukule. Pia hapa kijijini kwako kuna misukule imehifadhiwa, lakini punde si punde hiyo misukule itatolewa na wachawi pia nitawaua. Kwa hiyo kuhusu hilo sina shaka.
Misukule imehamishwa.
Hata hivyo
Lakini Juma atakuwepo kweli?
sasa.
Mambo. Mambo. Yaani we acha tu. We chukua tu, ukiacha kazoea. Yaani
Weacha tu.
yaani
Weacha tu, ukiacha tazoea.
yaani
Weacha tu, ukiacha tazoea.
Nadhani niliwaambia kwamba wamewahamisha, wamewapeleka kwenye mti mkubwa. Sasa basi, Nadhani katika mti mkubwa kama mnavyoona tumeshafika. Na kama tumefika nao misukule wapo, hawajabahatika kuwahamisha hapa walipo. Sasa kilichobakia ni ushirikiano. Hiyo kazi hiyo. Tumeelewana?
Ndio.
Kujangajiro kulibona linyama lyende. Jangajiro kulibona linyama lyende.
Ai.
Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti.
Hey.
Habari za saizi mwenyekiti?
Nzuri.
Kwema?
Kwema kabisa.
Shikamoo.
Salama salama.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Katika kijiji chetu cha Kilimani kuna matatizo yametokea.
Matatizo gani?
Katika matembezi yangu nimepita kina Bolero kule. Nimeona watu wamekufa.
Wamekufa?
Ndio mwenyekiti. Na bila shaka wale watu itakuwa wachawi.
Wachawi?
Kwa sababu mazingira ninayokutana nayo sio kawaida.
Sasa ngoja nijiandae.
Haya mwenyekiti. Haya.
Haya, twende sasa.
Sawa mwenyekiti.
Kazi iliyofanya mzito sana. Hata hivyo, hiyo ndio sababu ya yote mpaka kwenda kuigundua misukule mingine iliyokuwa imewekwa pasipo na taarifa nayo. Hivyo basi kumpata wazazi wake kuhusiana kwamba amepotea katika mazingira ya kuishi. Baada ya kupotea katika mazingira ya kuishi, katika kutafuta tafuta ndio nikamgundua kama ameenda kuwekwa na misukule mingine ya kazi jana kwenye na wenzetu tunapigia wote wote, kwa hiyo wao wanasukule na ila huyo tumeamua safari yetu kubwa ni safari kwa na mimi nilipatwa na jana akaniambia kwamba kuna watu wamekufa kwa ni ajabu. Kwa hiyo sisi tumeenda katika hilo tukio, basi sio mbaya, tunaongozana wote, kuna siku tunaelekea huko ngeni.
Hapana, tende huko, kwani hao wachawi nishaondoka nao. Cha msingi kufanya tu mambo yenu ya msingi jijini kwenu.
Eh, Samila anastahili kwa mimi wale kuonana naye Samila.
Teri kuhusu hilo, muda singepata. Taifa, taifa, taifa. Nadhani nitakuwa nimemaliza. Naweza nikaenda.
Kweli Jini Samila kafanya kazi. Hivi ndio vitabu vya kusoma. Safi sana.